Tangu kuundwa kwake mwaka 1996, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekuwa mhimili mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Mamlaka hii imekuwa ikiongozwa na dira ya kuongeza mapato ya ndani kwa kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Vile vile imekuwa na dhamira ya kurahisisha ulipaji kodi na kufanya maisha yawe bora kwa kila Mtanzania.
Malengo ambayo mamlaka inajiwekea ya kukusanya mapato, sasa hivi tuko kwenye asilimia 90, 100 katika baadhi ya maeneo kwa maana ya makusanyo ya mapato.
Mamlaka ya Mapato Tanzania inaamini katika kuwapatia walipa kodi nchini huduma safi na rahisi ambayo haina ubaguzi ili kujenga mahusiano yenye kuaminiana na kuheshimiana.
Mimi nawaangalia walipa kodi wangu kama wazazi wangu, kama mama zangu, kama dada zangu, kama wadogo zangu. Nina wajibu wa kuwasaidia. Milango ya TRA iko wazi na tuna code of conduct ambazo sasa hivi mtumishi yeyote anapomsihendo mfanya biashara au mlipa kodi, kwa kweli haturuhusu hilo.
Mamlaka ya mapato tumeamua kubadili mikakati na mbinu zetu za ukusanyaji mapato. Na hii inatokana na Mheshimiwa Rais alituagiza tusitumie mabavu katika ukusanyaji mapato. Kwa maana hiyo, walipa kodi sasa hivi wamegeuka kuwa ni wadau wetu.
Kutokana na utekelezaji wa maagizo hayo, mamlaka imeshuhudia kuongezeka sana kwa mapato yake katika kipindi cha muda mfupi. Kwa mwaka 2021/22, malengo ya ukusanyaji kodi yalifikia asilimia 99.2 na kukaribia kabisa kuvuka lengo lililowekwa, jambo ambalo si tu limeweka historia, lakini pia limeweka alama ya mafanikio makubwa kwa mamlaka tangu kuanzishwa kwake. Na hii yote ni matunda ya ulipaji kodi kwa hiari.
Kwa sasa wafanyabiashara hawamuogopi tena TRA, sio kama zamani. Lakini sasa hivi unakiambiwa TRA amekuja ofisini kwako, unaingia tena kwa tabasamu na mnakaa mnazungumza, anakuelimisha na unaona kabisa umuhimu wa wewe mwenyewe kulipa kodi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba TRA imefungua milango na imekuwa ni taasisi wezeshi, ina facilitate biashara zaidi.
Hatua zingine ambazo zimechukuliwa na mamlaka na kuchangia mafanikio haya makubwa ni pamoja na kuwekeza katika mifumo mbalimbali ya ukusanyaji kodi kama vile mfumo wa ritani za VAT kupitia e-filing. Mfumo huu umechangia kuongeza ulipaji kodi kwa hiari miongoni mwa wafanyabiashara. Umepunguza gharama za ukusanyaji kodi, umepunguza udanganyifu na usumbufu waliokuwa wakiupata wafanyabiashara, pamoja na kuongeza uwajibikaji. Mfumo mwingine ni ule wa stempu za kielektroniki ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza ulinzi wa bidhaa za wafanyabiashara na kuongeza kiwango cha kodi kinachokusanywa. Mfumo wa mashine za EFD nao umeboreshwa, ikiwa ni pamoja na uwepo wa QR code, maboresho ambayo yamekuwa chanzo cha kuongeza malipo halali na kuondokana na upotevu wa mapato ya serikali.
Going forward tunataka tuiunganishe mifumo yetu, tuwe na mifumo inayozungumza. Nadhani kufikia mwaka wa fedha ujao tutakuwa tumefika hatua nzuri ya kuwa na integrated database system kwa ajili ya mamlaka.
Ushiriki wa wananchi pia umeongezwa kupitia elimu ya mlipa kodi iliyobeba kauli mbiu kama vile ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Maboresho mbalimbali ya kisheria na njia ya wazi kupeleka maoni ya wananchi serikalini, vile vile uwepo wa uhusiano kati ya kodi inayokusanywa na maendeleo dhahiri yanayotokana na kodi.
Tanzania ni nchi ambayo inatumia kodi za wananchi wake vizuri sana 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 kuliko nchi nyingi sana Afrika.
Tunaona matunda ya kodi zetu, elimu bure, tumeona mahospitali, barabara na madawa na kadhalika. Tunaona ni nguvu na ni kodi zetu. Tunaangalia swala umeme, sio kero kubwa kama kipindi kile cha nyuma.
Kama ilivyo kwa Tanzania bara, mafanikio katika ukusanyaji kodi visiwani Zanzibar yamekuwa makubwa. Takwimu zinaonyesha mapato yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, na hii inatokana na uboreshwaji wa mazingira ya uwekezaji uliopelekea wafanyabiashara kuanzisha na kukuza biashara zao.
Ushirikiano baina ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na Bodi ya Mapato ya Zanzibar katika kutoa huduma kwa walipa kodi nao umechangia kuongezeka kwa mapato visiwani Zanzibar. Mamlaka inakutambua wewe kama mteja na mshirika wetu muhimu sana. Hivyo inawapongeza na kuwathamini walipa kodi wote kwa utamaduni wao wa kulipa kodi kwa hiari.
Tumesema kwamba kwa kweli tunawiwa kuwashukuru hawa watu kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya serikali yetu. Kwa hiyo na tumeifanya ni siku maalum ili Mheshimiwa Rais mwenyewe awashukuru wananchi wake ambao wanajitoa kwa kiasi kikubwa
Ni fahari kubwa kwa mtu unapotunikiwa cheti kile cha mlipa kodi. Lakini yote haya yametokea vipi? Ni nidhamu, ni ushirikishwaji mzuri, ni teamwork nzuri iliyoko baina ya kamishna na timu yake. Na kipekee kamishna mkuu kwa ile kuruhusu mnakaa mnazungumza bila kutumia nguvu. Tunampongeza sana, tunamwamini na tunamwahidi tutafanya biashara vizuri na tutaongeza kulipa kodi maradufu.
Mamlaka inayo azma ya dhati ya kuongeza usikivu kwa walipa kodi na kujikita katika kufanya kazi kwa weledi, uadilifu, uaminifu na kuaminika. Wito wa Mamlaka ya Mapato kwa walipa kodi wote nchini ni kuwa na utayari wa kujielimisha kuhusu masuala ya kodi na kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Mamlaka ya Mapato tunasema
Asante kwa kulipa kodi.
kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu.
Kazi iendelee.